Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Ashiriki. Yaani unajua mimi sina why ashiriki. Yeye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah.
Pamoja na Ualgeria wake na inaocheza na Yanga ni timu ya Algeria, lakini kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, ambapo tunatarajia mechi hiyo aendelee kuangalia wachezaji ambao nadhani anaweza wakawatumia katika timu ya taifa.
Kwenye timu yake.
Hapaswi kuwa Mwalgeria.
Kweli.
Yaani hapaswi kuwa Mwalgeria katika mechi kama hii ya Young Africans na Belouizdad. Ualgeria wake uko pale pale, lakini kwa sababu kazi yake ipo Tanzania na anadili na timu za Tanzania, kwa ushahidi huo ambao umeuweka, mimi nadhani TFF wanapaswa wafanye jambo. Kumekuwa na tuhuma nyingi sana dhidi ya huyu kocha, nyingine tunaziachaacha tukizifumba kwa sababu ya interest ya timu ya taifa. Mimi kuna mambo ambayo nimeyasikia mengi tena kutoka kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa, mengi aliyoyafanya na anaendelea kuwafanya katika timu ya taifa. Tumeacha kwa interest ya timu ya taifa ilikuwa na shiriki AFCON, lakini hili anaoifanyia klabu ya Tanzania inawakilisha nchi ya Tanzania dhidi ya timu ya nchi yake, wakati yeye akiwa kocha wa timu ya taifa, anaukosea mpira lakini anaikosea na nchi. Sitarajii kuona jambo hili TFF wakalikalia kimya, kwa sababu kama swala la kwamba yeye yupo na kikosi cha timu ya taifa, timu ya Belouizdad, na labda atakataa pale Serena ni kamera za CCTV kila mahali. TFF wafanye investigation yao kwa kupitia Serena Hotel, watapata tu clip za kumuonyesha, na hata airport kuna CCTV camera.
Na hata airport pale pia zipo.
Natarajia baada, achana huu ushahidi wenu nyinyi, maanake watasema kwa nini msingizie picha zimefutwa. Kamera za CCTV za airport na za Serena zita prove kwamba huyu ni kocha wa anaitwa nani, Adel, na achukuliwe hatua.
Adel Amrouche.
Na hatua ya kwanza kabisa kuchukua huyu kocha atakiwa afukuzwe tu, yaani hakuna hatua.